Mbele unabakia kule, uko kilema utashindwa. Sasa kilema naye hawezi kutembea. Kilema hawezake kufanya nini?
Kutembea.
Ndio maana tunamwomba tout ce qui est kudunia ni yetu siye, parce que Mungu ndio aliumba na Mungu ndio baba yetu, ndio mwenyewe anatupatia sie uwezo wake wote. L'église ambayo inapaswa kusauver monde, c'est ça l'église neno. Alléluia. Parce que tuko na madifficulté baada ya kuambiana sana, tuko nashindwa kuiconcrétiser. Des évangélistes wanasema kitu cha maana. Mais sasa mimi nataka kuonesha ni nini kabisa iko inafikia batu badéfaillir. Matthieu!
Ndio.
Allez, 28! Muziki nasema nini?
Unasoma kitabu cha Mathayo sura yake 28 kuanzia 18.
Sisi inakuwa nini?
Oui.
Eh, 18, Matthieu 28, 18. Okay. Mimi natafuta kuonesha tuone leo parce que hii église kweli, ndugu yangu, personne d'entre nous ataignore kama hii vyote tuko tunasemaka hatukuijuaka na hatukufunzwaka.
Ndio.
Na hivi leo mko naenda kufundisha, hatufundishe kama tunaingia, sie bote tuko naambiana kama tuko tunaenda wapi munjia. Mais sasa difficulté iko wapi? Unafika kumungini wa fulani, unabakia huko unashangaa. Unashangalia nini? Na mimi nataka kuonesha hapa. Tukiwaza pale, je crois que bandugu yangu wenyewe wiko wanaenda leo na sie wenyewe tuko leo. Basi haina mtu tu kwenda kumission ndio iko envoyé de Dieu. Ndio mwenyewe iko appelé pour réussir kwa kanisa ya neno. Tout le monde. Il a compris la nini? Tout le monde, s'il vous plaît. Kama unaamini leo kukanisa ya leo, angalia kile kinataka kukwambia. Bado ni kinasema nini?
Unasoma kitabu cha Mathayo sura yake 28 kuanzia 18.
Ah! Ah! Twende!
Kichwa kinasema amri ya mwisho.
Aha. Hehe. Twende.
18.
Eh!
Yesu akakuja kwao.
Lazima iko anakuya kwa kila mtu, mes chers frères. Hakuna kitu kingine. Mwenye anakuya kwetu ni nani?
Yes.
Ndio maana.